Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina anaitwa Gibesali Ngakayo, ni mwenyeji wa Igunga, Tabora, kijiji cha Mwanzugi. Niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi. Nimekuja mwezi wa kwanza. Niko Madale. Tarehe 21 mwezi wa pili nikiwa kazini majira ya saa 11 nikawa nimemeza msumari. Ni siku ya kwanza kufika mahali hapa.
Leo?
Ndio.
Sawa, karibu.
Kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda wa Mungu. Haya. Siku ile niko kazini majira ya saa 11, msumari wa kwanza nilikuwa nimeweka mdomoni, wa pili nilikuwa na mkononi nagongelea mbao. Bahati mbaya na bahati, tuseme bahati mbaya, tukawa tunaongea ongea pale, nikafuta pumuzi, msumari ukaizama tumboni. Wakati wa kuzama tumboni, wenzangu pale wakanichukua wakanikimbiza hospitalini. Tulianzia Mloganzila, haijawezekana, tukaenda Muhimbili. Muhimbili tulipofika, tufika majira ya saa 7 za usiku, tukapokelewa, nikapigwa x-ray, nikajiandikisha, ikabaki muda wa kusaini kwenda kupasuliwa. Ule msumari uliingia, haujaingia kwa mfumo wa utumbo, ukatoka ukaingia mfumo wa mbavu.
Ulikuwa na urefu kama kiasi gani?
Msumari huo ni inchi 1.5. Basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, dokta aliyekuwa ananihudumia, kwa sababu nilitoka na mavumbi ya kazi na nguo za kazi, akasema nikaoge bafuni ili nije nisaini nikaendelee na matibabu. Pale ilikuwa ni kwenda kufanywa operation
ili wautoe msumari.
Ili wautoe msumari. Nikaenda bafuni, nikainama mara ya kwanza kuoga, nikakoa. Mara ya pili nikakoa, mara ya tatu nikakoa. Ya nne kikozi kikaja kwa nguvu, msumari nikausikia umegonga puani na nikausikia puani alafu ukatokea mdomoni.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Samahani kidogo, ulikuwa umeinama unachukua maji ujimwagie au ulikuwa umeinama kwamba unasikia vibaya?
Nainama nichukue maji nijimwagie. Basi nikarudi dokta, nikamwambia dokta, msumari umetoka. Akasema acha masiara. Nikamwambia masiara, msumari wenyewe huu hapa. Hajaamini, ikabidi nipigwe tena x-ray ya pili, ndiko akaona kweli msumari umetoka. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mtu aliyemtumia Mungu kuja kuniokoa ndiye akamtumia kumwambia nije nimshukuru kwenye lango la
Huyo mtu anasali hapa, si ndio?
Ndo dokta aliyekuwa ananiuguza siku.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Jamani, huyo dokta yuko wapi? Dokta yuko wapi? Dokta na tunakuomba hapa. Naomba kabla hujaendelea labda nikuulize swali.
Naam.
Kitendo hicho kilipokutokea, kitendo cha namna hiyo kilipokutokea, Wewe utafsiri vipi hicho kitendo wewe binafsi kwanza kwa ufahamu wako?
Ndio. Kusema na kweli sijaenda kwa mganga yote. Na hiki kitendo mpaka na leo sijapata jibu kwamba ni nini kilitokea mpaka ikawa hivyo. Na baadaye Mwenyezi Mungu akaniokoa namna hiyo.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Dokta, una la kusema machache? Karibu.
Shalom.
Shalom.
Namwadhimisha Mungu sana moyoni mwangu. Ni kwamba alivuta msumari kukaingia kwenye njia ya hewa, hasa kwenye koromeo la upande wa pili wa pafu. Tuna mapafu mawili, kulia na kushoto, alafu kuna koromeo moja linashuka na mfumo wa chakula.
Kwa hiyo ilienda kwenye njia ya mfumo wa chakula, kwenye inaitwa bronchus ya kulia. Kwa namna hiyo haiwezi kutoka kwa njia yoyote mpaka tunafanya procedure moja inaitwa bronchoscopy. Hiyo bronchoscopy ni unaingiziwa vifaa mpaka kwa njia ya hewa na nini mpaka kuvuta msumari unatoka. Kwa hiyo usiku ule ilikuwa saa 8 na mimi sikuwa zamu kwenye upande huo. Kwa hiyo nilipigiwa nikaenda. Wakati namhoji akaniambia anaitwa Gibe Saliru Ngakayo. Nikashangaa ile jina sana. Nikamuuliza wewe sasa kuna sehemu pale unatakiwa ujaze dini yake, Mkristo, Muislamu. Akaniambia mimi sina dini. Basi tukawa tukaongea pale, nikamuelezea kuhusiana na Kristo na nini. Basi ikafika akawa na mashaka sana. Nikamwambia hata wale wenye pini za hijabu tunatoa. Basi akatulia. Basi nikamwambia nenda kanawe ili tuweze kuandaa kwa ajili ya kwenda theater. Sasa ameenda kule ndo akawa amekohoa, akaja akaniambia bwana nimepata kikohozi kizito, msumari huu umetoka hapa. Sasa kwa kawaida turuhusiwi kuamini moja kwa moja maneno ya mgonjwa. Wengine wanatoroka, wanaogopa. Sasa kuhakikisha lazima ufanye kipimo ili hata kama unamruhusu mamlaka zisikushike kooni kwamba kwa nini ulimruhusu. Kwa hiyo tulihakikisha kwa x-ray nyingine ya kifua na kweli msumari haukuwepo. Tukamwadhimisha Mungu. Pale emergency kila mtu alikuwa anamwambia huyu ni Mungu tu, huyu ni Mungu tu, ni Mungu tu ndiye amekusaidia ukashukuru. Sasa akaniambia mdogo wake wakati anakuja hospitali mida ya saa 4 alimuombea. Akasema alimwambia ashike mkono, alimwambia una maji? Akamwambia sina. Akamwambia basi weka mkono wako tumboni, akamwombea. Yeye na mwenyewe akawa ananiambia simu ilikuwa kimya kwa muda lakini iko hewani. Afu akamwambia basi nenda na amani. Ndio alikuja kuniambia baadaye. Basi nikaoanisha na yale tulikuwa tunayaongea na nini. Akamwambia kwani kumpokea Yesu ndio nini? Basi usiku ule nje ya x-ray pale ilikuwa saa 8:30. Alikubali kumpokea Yesu, tukamuongoza sala ya toba.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanakutana na watu ambao wako tayari kumpokea Yesu, lakini anasema tu kwamba mpaka nikupeleke kwa mchungaji wangu ndio akuongoze sala ya toba. Maana yake ni kwamba wewe humwamini Yesu aliyeko ndani yako. Maana yake ndio hiyo, si ndio? Wewe kama umeshakubali tu usijali, nitakupeleka mpaka kanisani kwetu ukaongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mwingine huwezi kujua ndio siku yake ya mwisho kuishi duniani. Haleluya. Unamwambia Jumatatu kwamba Jumapili twende kanisani tukaongoze swala ya toba. Who knows? Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
Hata mimi mwenyewe ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa ilikuwa sielewi unamuongozaje mtu sala ya toba. Kwa hiyo nikawa nakumbuka naunganisha vipande vipande vya kanisani vile. Basi sema na yeye alikuwa amenielewa. Tukafuta majina, tukajiosha kwa damu ya Kristo, tukafunika kwa Kristo. Basi akawa na amani sana.
Amen. Basi tunashukuru sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda wako. Naamini kuna mtu amepata funzo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani gumu nisiloweza kulifanya? Basi tunamshukuru Mungu, asante sana. Mungu akubariki. Karibu tena siku nyingine.
Asante.
Amina, karibu sana. Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.